Moja kwa moja kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, ambapo leo imefungwa big screen kwenda kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika kukamilisha hatua ya makundi ikiwa ni kundi D. Nikwambie tu ya kwamba Yanga leo ana kibarua kule Misri kupepetana na Al Ahly, ikiwa Al Ahly ndio ambao wanaongoza kundi wakiwa na alama 9, na kwa upande kwa wananchi Yanga Sports Club wao wako nafasi ya pili wakiwa na alama 8. Kimsingi tayari wameshatinga robo finali, lakini hapo naona wananchi mapema sana wamekuja kuliamsha hapa. Jua ni kali kweli kweli, linachoma kama pasi, lakini wao wanaamsha, hawajali wala nini, mambo yanakwenda.
Kabisa kabisa
Ali Yanga, mambo ni aje?
Fresh.
Uko vizuri?
Iko vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Jasho linatiririka ama linasemaje, linafukuta?
Ya acha lifukute ili jua sio kitu kwa Yanga hii. Yaani hapa jua hamna.
kabisa kabisa,
Hamna jua kabisa
Hivi kivuli
haisiku
hapa.
chote kweli?
Kwamba kuna kivuli sana hapa eh?
Wewe tuna kiyoyozi kabisa hapa kinapiga muda wote kiyoyozi kwa ajili ya Yanga.
Kiyoyozi.
Hamna jua hapa ndugu yangu. Hapa ni kiyoyozi. Ni kiyoyozi mwanzo mwisho. Tupo hapa leo makao makuu kubwa barani Afrika. Tanzania hakuna makao makuu ya Yanga. Kwenye makao ipo, wewe ushakuiona?
Umepata wapi?
Anauliza ndugu yangu.
Ndo hamna makao makuu kubwa Tanzania hii kuipita Yanga. Kwa hiyo ukienda barani Afrika unakutana na Young Africa, ndo wana makao makuu ambayo inajulikana na ina shughuli zote fanyika hapa. Sio ndugu zetu huko wanauza mtumba 1200, sijui wanauza tena kashata.
Wewe unawazungumzia wale waliouzwa.
Hamna. Wameuzwa kumbe. Wameuzwa. Sijajua kama wameuzwa.
Wameshauzwa tayari, wameshauzwa wale
Sijajua ndugu yangu kama wameuzwa. Kwa hiyo sasa ukija hapa umalizi shughuli. Yaani hapa shughuli haziishi.
Ehe.
Yaani hapa makao makuu ndio full dose. Tuna dozi zote zinatokea hapa.
kabisa.
Kwa hiyo leo wananchi wasogee mapema kuhakikisha kabisa kwamba ile Cairo imehamia hapa. Yaani Cairo iko hapa leo.
Moja kwa moja hapa mnamshuhudia Pacome hapa.
Moja kwa moja iko hapa. Yaani sasa hivi hamna jambo kubwa ni hili tu. Wiki mzima nazungumziwa na Yanga tu. Hao wengine sijui kama wapo duniani hapa.
Hawapo.
Hawapo kabisa. Kwa hiyo jambo kubwa lipo hapa.
Baki majina tu,
Waje mapema, waje kushuhudia Cairo ikiwa hapa kwenye big screen. Big screen kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii inafungwa hapa makao makuu ya Young Africans.
Kwa mara ya kwanza.
Sio kwa mara ya kwanza, huu ni mwendelezo.
Yani hiyo kwamba ni kubwa, yani unasema kwamba kwa
mwendelezo,
Yeah, huu ni mwendelezo ambao kwamba uongozi wetu ulishafanya tayari na unaendelea kufanya.
yeah.
Wakati tamaa, hatutaki kukatishwa tamaa na watu ambao wameshakata tamaa.
tunasonga mbele
Tunaendelea kufunga TV mpaka watu waite po, mpaka mazoezini huko Cairo tunapata hapa.
Kwamba leo imeongezeka ukubwa leo.
Yaani mpaka mazoezi tunaona hapa leo. Kabla ya mechi mazoezi tunaona hapa. Kabla ya mechi.
Mnashuhudia kila kitu.
Sasa
Kila kitu.
Yaani kama mko Cairo vile.
kila kitu Cairo imehamia hapa.
Sawa, tuzungumzie mtazamo wenyewe wa mchezo sasa.
Ya, mtazamo kwa upande wangu mechi itakuwa mzuri, mechi itakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata pointi tatu, japo kwamba wote tumefuzu, lakini kila mmoja anatamani kwamba ashinde, ajiwekee nafasi nzuri ya kuendelea kuongoza kundi. Sisi tunatamani tuongoze kundi kwa sababu kuna mtu unaona anarukaruka, ameshika nafasi ya pili. Tunatamani tupange naye tumpige pelesu pelesu, njia ya finali tayari ishakuwa nyeupe.
Jamani, nani tena?
Yoyote atakayetimba mimi nampiga pelesu pelesu.
Yote
Nikishafika mimi nikishashika nafasi ya kwanza tu kuna mtu tayari shatimba.
Aliyeuzwa. Hiyo press ndo nini?
Pelesu pelesu tunapiga, tunaanza kule kule Cairo kwa sababu kule wachezaji wetu na viongozi wameenda kutalii. Yule Al Ahly leo limi huyu kama socks ya refa, tunampiga pelesu pelesu pale pale sebleni kwake.
Nini siri ya kujiamini kiasi hiki?
Kikosi baba, nina kikosi quality na uongozi ambao upo hivi. Yaani sio huyu anasema moja, mwingine anasema sifuri.
Umenyoka.
Uongozi uko hivi. Yaani umesimama imara. Kwa hiyo uongozi umesimama imara hivi na sisi tunaendelea kuwashika mkono kwa sababu uimara wa kusimama uongozi wakiwa imara hivi, kuna watu wanaumia. Kwa hiyo sisi nataka tuendeleze kile, yani sindano nataka tuendeleze pale pale wazidi kuumia. Yaani uongozi uko hivi sasa hivi wa Yanga.
kabulele.
Yaani hata ufanye nini, hata utangaze kwamba sijui ulikuwa umenunua miaka 10 iliyopita, uongozi wa Yanga umesimama vile vile. Sisi hatutaki kubadilisha porojo zao. Umesimama vile vile. Cairo iko hapa leo.
Na nini ambacho unatamani kukiona katika huo mchezo? Ukiona hii screen haiwezi kuwa ndogo, maana kuna muda unaweza kuona kama ndogo hivi mambo yakiwa yanazidi unga.
Fulani anaweza kapitiliza hiyo kuzidi unga, atajua wao wenyewe. Fulani anaweza kapitiliza kaonekana TV haitoshi, natamani kuflat uingie mpaka kwenye TV.
Kuna muda inaweza ikawa kama ndogo fulani hivi.
Yaani ukiona tumeiona imekuwa ndogo basi ujue hapo Yanga anaongoza goli 3. Yaani unaona hii TV haitoshi, natamani ifungwe nyingine. Yaani matokeo ni hivyo tu, Yanga kumfunga Al Ahly au Al Ahly kufungwa na Yanga. Ndio kitu kilichobaki tu basi. Hiyo vingine inatokea tu extra kama kunguru kumnya binadamu.
Tutakie kila la heri.
Asante.
Wewe bwana kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge sana? Wenzako wote hapa vibe limekuwa kubwa.
Sio kinyonge. Yanga je kupoa.
Wewe sasa.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Waje.
Kama kawaida.
Niambie mtazamo wako wa mchezo upande wako wewe.
Yaani kwa upande wangu mimi Yanga leo ni ushindi. Na wala wakijipindua tu, wakija vibaya tu wanakula mkono.
Kuja vibaya ndo vipi yani waje wakija vibaya vipi?
Kama wenzao tu. Wenzao si uliona juzi? Wamekuja vibaya, wameingia kwenye mtego, wamekungutwa. Kwa hiyo kupigwa cha kawaida tu. Kwa hiyo kikosi changu kiko vizuri. Leo tuangalia big screen hapa hapa, kila kitu kiko live. Kwa hiyo
Ni kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye mchezo wa leo ukiwa mnakwenda kukamilisha kundi D? Tayari mmeshatinga robo finali.
Yaani si yule mkanyage mkanyage, kuna muda ujue kina Zawadi wanakuwa wamechafukwa na roho, leo Al Ahly lazima tumnyonge. Kwa kuna muda unamwangalia Mohamed Siata unakanyaga kwenye goti. Sasa ile usikanyage kwenye goti.
Kanyaga kwenye kisigino akiwa anataka kuondoka unafinya. Kwa hiyo unamuumiza, lakini red card upati. Refa tu anabaki wewe. Usiwe unacheza michezo michafu. Yaani pale ukicheza mchezo mchafu mwisho na huo unakanyaga kwenye kidole gumba. Yaani anakuwa hajui. Kwa hiyo usicheze zile lapo za kuonekana leo tunaona wachezaji wetu live kutoka Cairo.
Kutoka Cairo.
Hayo ni mambo ambayo ya watu walioendelea kama sisi. Nyie mnauzwa uzwa bila kujua.
Kuna watu wameuzwa bila kujua.
Eh? Sasa wewe mtu anasema kawanunua tangu miaka 5 iliyopita. Wana wenyewe hawajui kama walishauzwa hivi, kumbe Mzaramo umeuzwa. Unatumika vipi ndugu yangu? Kisugu, Kisugu ndugu yangu, kumbe wewe ulishauzwa. Na ndio maana unaswaumu. Wewe unatumika vipi sasa kwenye mauzo yako?
Wewe na swaumu.
Ah, anaswaumu.
Ana maisha kiufupi, au mimi nimeelewa vibaya?
Anaswaumu. Yaani ukishakuwa na hii, we Yanga yako hujauzwa wala hujanunuliwa na wala huwezi kuuzwa milele. Hii Yanga yako unayo hii. Sasa ndugu zangu, dunduka nionyeshe kitu kama hiki ambacho kina rangi nyekundu. Ushauzwa una miaka 5, utakao nionyeshe wewe, unanionyesha kina dalali sio nani nani huko waliopita kabla yao.
Godi kingine wanadaiwa bilioni 51.
Allahu akbar. Inna lillahi wanadaiwa.
Wa inna ilaihi rajiun. Bilioni 51.
Tusikitike kidogo, ndugu zetu wameuzwa. Mwenye hela zake kakumbusha deni ughaibuni. Tusikitike kidogo. Mimi nawaonea huruma. Leo wananchi waje hapa tupate burudani, au mnasemaje wanangu? Wananchi leo? Hapo wewe ulivyo uliona Engineer kaojua kwenye Al Ahly TV.
Ile niliona.
Uliona?
Nimeona. Mbona nimeposti pia?
Unajua Mr. President yupo hapa. Au nimwite? Hebu engineer karibu kidogo. Taalu.
Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu ni nzuri.
Mheshimiwa, nimesikia umehojiwa kwenye Al Ahly TV na ulikuwa unazungumza Kiarabu.
Naam, nilikuwa nahutubia barani Afrika, bara la Afrika nzima katika media kubwa National Al Ahly, na watu wamesikia interview vizuri kabisa.
Hebu tupe maneno mawili matatu wakati unazungumza kile Kiarabu. Inawezekana watu hawakukuelewa vizuri, niwape tafsiri halisi ya yale maneno ambayo ulikuwa unazungumza pale Cairo.
غطلي في كايرو مثلي وهذا دار السلام يا افريكانز في العلال في الطروب فينال وهذه أنتم علا هلاد هذا يانج افريكانز.
Hapo hawakukuelewa. Sasa anasema wakati amefika Misri walikuwa wajui ule ukubwa wa Yanga halisi, lakini baada ya kuona mtu kala chuma 4 na Yanga kuingia robo fainali, ndo balaa likaanzia hapo na dunia sasa inaanza kuitambua Yanga.
أنت في كل GSM وهذا دار السلام يا افريكانز في بريزيدنت مادام سميعة صلوح حسن، وهذا أنت كل فيها يا افريكانز في كبير كبير وهذا أفريكان.
Anasema yani wakati Mama Samia Suluhu Hassan anaanza kuwekeza kwenye michezo, ndio pale Young Africans wakatumia advantage ya Mama Samia rais wa Tanzania na Ghalib GSM akafanya uwekezaji mzito na Yanga ndio inatambulika barani Afrika na duniani kwa ujumla.
وهذا في الإعداد في الإعداد هذا غدو الحلال 4 جولز في العدس عرب الأسداد وهذا وضع شالي عدو في بنجامين مكابو هذا لن طلع عليه.
Yani Belouizdad pale alipokanyaga Benjamin Mkapa akala kile kipigo cha goli 4-0, na Engineer Hersi ndipo alipopata fursa ya kwenda kuhutubia taifa, akaenda kupata nafasi ya kuhutubia Afrika kwa ujumla kupitia kwenye Al Ahly TV.
وهذا الصعيد في قمزوز عرب نزيم عجوة
Yani ndo pale Pacome Zouzoua alipopiga ile migoli na mipasi ya maana, ndo Afrika nzima ikajua.
في دع دكتور عوتشو وهذا المعصن زنقال وهذا جوزيف قعيد.
Hao ndio walioipeleka Yanga finali kuanzia kwa Joseph Guede,
Fainali gani tena jamani?
si ndo finali?
Mbona unatafsiri unatuvuruga?
في هذا قوطة فينعد غدو حداد غدوق عدود
Yani ana uhakika kwa Yanga ile finali inacheza.
أنبعت تعريف في قوله في العدودوك عونزوا على بيلع نمسنا موجة في معدعج
Allahu akbar. Tusikitika kidogo. President anasema ndio maana zile 5 baada ya kupigwa inabidi yule ambaye anasema amewanunua madunduka amewanunua kwa bilioni 51 baada ya kula chuma 5.
في عالم معدعجي عدام عسترا طاقة مع سين بعد بيلع نمسنا موجة عاطف مقولة دندوقة في عم سلام ونعسوق ولا عمزع سلوتي وعلى هذا عضو مشابك هذا عوزوا
Yani kwa taarifa ilivyowafikia ni kwamba kumbe ndugu zetu kuanzia mzee wa Saluti, Mzaramo na Kisugu na madunduka wengine ambao wanashabikia ile timu ya Kikolo, taarifa ni kwamba wameuzwa na wamekuwa watumwa kama ambavyo walikuwa na watumwa wengine ambao wamepita miaka nyuma.
في هذا أحمد عالي فنقازي عبوري عن عوزوا عمتومة
Astaghfirullah lazim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani kumbe mpaka afisa habari wa Madunduka naye aliuzwa akawa hivyo.
نعم عوزة في لك معدن 50.
Ah, kauzwa kwa buku jero.
Umefurahi sana.